Sharabosete yando rabo shantaramando serita rabayante rebobosaika kande rishandaramosa yata tariando rabosaika. Asante Yesu, asante Yesu, asante. Asante Yesu, asante kwa majira mengine. Asante kwa neema yako ambayo umeweka tena kwenye maisha yetu. Asante kwa kibali chako ambacho umekiachilia tena kwenye maisha yetu. Ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunajisogeza mbele zako kama tulivyo, namna tulivyo. Ikiwa ni majira mengine tena tunajisogeza mbele zako watoto wako, namna ambavyo tunatamani tena kukutana na wewe, namna ambavyo tunatamani tena mguso wako, namna ambavyo tunatamani tena kibali chako, namna ambavyo tunatamani tena uwepo wako uweze kwenda nasi kwa nyakati zingine na kwa majira mengine tena, uweze kututangulia na kutupa kibali cha kufanikiwa na kuendelea mbele. Asante kwa sababu ni sisi ambao umetuchagua, ni sisi ambao umetuchagua ukatuweka mbele zako e Bwana, ukatuweka mbele zako e Bwana. Tuseme nini juu ya yote? Neno lako linasema ukiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Rasika mandusharabosa yata rando shatarama sete kenderiba yata rapandaraboshantaramando serika ramante rianda randiska rianta taramashe terika rabosa yata rapo saka rabashente remando rakorinta rabayata ikandarisha ramasente rianda rabo saka rabashe yete rasinta rianda. Tunalitukuza na kuliadhimisha jina lako, tunalitukuza na kuliadhimisha jina lako. Ni wewe Bwana unayestahili, ni wewe Bwana unayestahili sifa za mioyo yetu, ni wewe Bwana unayestahili sifa za vinywa vyetu, ni wewe Bwana unayestahili kuinuliwa mikono na kuabudiwa, ni wewe Bwana unayestahili kutukuzwa pekee, ni wewe Bwana unayestahili kubarikiwa, ni wewe Bwana unayestahili na hatuna mwingine, hatuna mwingine zaidi yako. Unastahili wewe uliye jana, leo na hata milele. Hauna wa kufananishwa naye, hauna wa kulinganishwa naye. Unabaki unadumu milele, unadumu vizazi na vizazi, sawasawa na neno lako linalodumu. Unasema mambo yote yatapita, lakini neno lako halitapita kamwe. Mambo yote yatapita ulimwenguni, lakini neno lako halitapita. Neno lako halitapita. Ndipo saa e Bwana tunasogea mbele zako, uliyeruhusu neno lako kudumu na kukaa milele na milele. Ndiye ambaye unaruhusu ahadi zako kutimia kwenye maisha ya watoto wako. Ndiye ambaye unaruhusu ahadi zako kutimia kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine. Asante kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme. Asante kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana. Asante kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Unayetawala maisha yetu, uliyetuumba toka awali, uliyetufanya toka awali, uliyeumba ulimwengu kwa vitu visivyoonekana. Rasika mandusharita ramande rebosayata raposaka ramashente rianda rasinda riko rimante terianta tarabayaka. Nguvu zetu zinapatikana kwako. Nguvu zetu ni chanzo chako wewe e Bwana. Nguvu zetu chanzo chake ni wewe e Bwana, uliyetupa uwezo na kibali cha kuendelea mbele, uliyetupa uwezo na kibali cha kuendelea mbele. Tunatambua e Bwana ya kwamba uwezo wako unatusababisha kuwa tulivyo. Tunatambua ya kwamba uwezo wako unasababisha ya kuwa vile tulivyo. Asante e Bwana, asante e Bwana. Neno lako linasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Furaha ya Bwana, the joy of the Lord. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Asante kwa kuwa furaha yako imefanyika kuwa nguvu kwangu. Furaha yako imefanyika kuwa nguvu kwangu. Ni wewe tu e Bwana uliyetawala moyo wangu. Ni wewe tu e Bwana uliyetawala mioyo ya watu wako. Ni wewe e Bwana uliyetawala mioyo ya watu wako. Asante kwa hizi dakika. Asante kwa hizi dakika. Asante kwa hizi dakika. Asante kwa hizi dakika. Nasi tunamwalika Roho wa Bwana. Shataramasekendere bobobo sayakata.
Rapanda rabashata ramando sarika rabosha rimanderebosaika. Nasi tunamwalika Roho wa Bwana kwa hizi dakika. Nasi tunamwalika Roho wa Bwana kwa hizi dakika. Nasi tunamwalika Roho wa Bwana majira haya. Tunamwalika Roho wa Bwana, tunamwalika Roho wa Bwana. Ramashente riando sarika ramante ribayanda rabobosaika. Rabashakatanda ramasakanda rabashakatatata. Rekotanda rabashentere mandara korinta rabayaka. Rindo sakara mashente rinda ramasaika rabayata. E Bwana, kwa wakati mwingine tena tumesogea mbele zako. Neno lako linasema ya kwamba tunamhitaji Roho anayeweza kutusaidia kuomba kwetu, anayeweza kutusaidia kuomba kwetu. Paulo anaandika kwenye kitabu cha Warumi, Ramashaka ramasanda rababa rapanda ramashentere ndarika ramanda, kwenye Warumi 8:26, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, hutubeba kwenye udhaifu wetu, maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Nasi tunamwalika Roho wa Bwana majira haya, nasi tunamwalika Roho wa Bwana majira haya, maana tuna mahitaji kwenye maisha yetu, tuna mahitaji kwenye mioyo yetu. Yeye Roho ndiye awezaye kutusaidia kuomba. Yeye Roho ndiye awezaye kutusaidia kuomba sawasawa na atakavyo Mungu, sawasawa na apendavyo Mungu mwenyewe, sawasawa na apendavyo Mungu mwenyewe, sawasawa na atamanivyo kusikia Mungu mwenyewe. Roho wa Bwana, ninakualika, ninakualika, I welcome you. Ninakualika Roho wa Bwana ndani ya moyo wangu, ninakualika Roho wa Bwana ndani ya kinywa changu, ninakualika Roho wa Bwana. Yako maneno natamani utamke mwenyewe Roho wa Bwana. Yako maneno natamani utamke mwenyewe ndani ya vinywa vyao, ndani ya vinywa vya watoto wako, ndani ya vinywa vyao, ndani ya kinywa cha huyu baba, ndani ya kinywa cha huyu mama. Yako maneno ambayo uyatamke mwenyewe ndani ya kinywa cha huyu kijana na huyu binti. Yako maneno ambayo tunatamani uyatamke mwenyewe, maneno ambayo yatapata kibali kwenye masikio ya Mungu mwenyewe, maneno ambayo yatapata kibali kwenye moyo wa Mungu mwenyewe. Yako maneno tunatamani utamke on behalf, yako maneno tunatamani utamke kwa niaba, yako maneno tunatamani utamke, yako maneno tunatamani utamke, yale yaliyojaa ndani ya mioyo yetu, yale yaliyojaa ndani ya mioyo yetu. Roho wa Bwana ukatusaidie. Roho wa Bwana ukatusaidie kwenye uwasilishaji, ukatusaidie kwenye uwasilishaji. Tunaweza tukatamani kuomba zaidi na tunaweza tukatamani kutamka zaidi, lakini Roho wa Bwana ukatubebe mwenyewe. Roho wa Bwana ukatusaidie kwenye kuomba kwetu. Si kwamba tunanyamaza kuomba, lakini Roho wa Bwana, you can go deeper, you can go deeper, you can go deeper. Unaweza kwenda ndani zaidi, unaweza kwenda ndani zaidi na kueleza kwa habari ya madeni tulio nayo. Unaweza kwenda ndani zaidi na kueleza kwa habari ya magonjwa tulio nayo. Unaweza kwenda ndani zaidi na kueleza kwa habari ya umasikini uliopo. Unaweza kwenda ndani zaidi na kueleza kwa habari ya machungu ambayo mioyo ya watoto wako imebeba. Roho Bwana, unaweza kwenda ndani zaidi na kueleza kwa habari ya kila changamoto na kila mlima ulioinuka, uliojiinua mbele ya maisha yao, na kila mlima ulioinuka, uliojiinua mbele ya ndoa zao, na kila mlima ulioinuka, uliojiinua mbele ya familia, mbele ya ukoo. Roho Bwana, you can go deeper. Unaweza kwenda ndani zaidi, unaweza kwenda ndani zaidi, unaweza kwenda ndani zaidi. Na leo tena tukakutane na mguso wako, na leo tena tukakutane na kibali chako, na leo tena tukakutane na neema yako, na leo tena tukakutane na msaada wako. Neno lako linasema kwenye Waebrania 4:16 kwa habari ya neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji, tukikaribia kiti cha rehema, na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji inapatikana mbele zako, inapatikana mbele zako, inapatikana mbele zako, inapatikana mbele zako. Na hii ni neema ambayo watoto wako wanahitaji, e Bwana. Hii ni neema ambayo watoto wako wanahitaji. Ninaomba mbele zako e Bwana, uliyesaidia unaweza ukasaidia tena, uliyetenda unaweza ukatenda tena, uliyefanya unaweza ukafanya tena, uliyeinua unaweza ukainua tena, uliyebariki unaweza ukabariki tena. Ninaomba kwa habari ya neema inayoweza kuwabeba kwenye mazingira walio nayo. Ninaomba kwa habari ya neema inayoweza kuwasaidia kwa mazingira walio nayo. Ninaomba kwa habari ya neema inayoweza kuwatunza kwenye mazingira walio nayo na mahitaji walioyabeba kwenye mioyo Yao ndani ya siku hizi na ratiba hii ya mfungo. E Bwana, ninawakabidhi mbele zako ya kwamba macho yako yatawatazama, macho yako yatawatazama, macho yako yatawatazama, macho yako yatawatazama. Wewe ni Mungu, hautanyamaza. Wewe ni Mungu, hautakaa kimya. Utaachilia ile neema ambayo inaweza kutubeba, inayoweza kutusaidia hasa wakati wa mahitaji, hasa wakati wa mahitaji. Neema yako ikatangulie, neema yako ikatoshe, neema yako ikatoshe, neema yako ikatoshe. Maana kwa neema ndo kumebeba majibu ya maombi tulio nayo. Ndani ya neema ndo kumebeba majibu ya maswali tulio nayo. Ndani ya neema ndo kumebebwa majibu, na neno lako linasema ni neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Msaada wa kwenye mahitaji unatoka ndani ya neema, na neema iliyobeba majibu ya maombi tulio nayo. Ninaomba e Bwana, ninaomba kwa ajili yao e Bwana, ikiwa ni siku nyingine na majira mengine, ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unaenda kutenda ishara na miujiza. Wewe ni Mungu ambaye unaenda kuwashangaza kwa namna ya pekee. Wewe ni Mungu ambaye unaenda kutengeneza new chapter na ukurasa mpya. Wewe ni Mungu ambaye unaenda kuwatengenezea jina jipya. Wewe ni Mungu ambaye unaenda kuwaandikia historia mpya ya maisha yao, historia mpya ya maisha yao. Ndio, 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 ndio. Raso karamasha yata rapakanda rabosha tarabosa inderi mashantara koranda ramayata rasota kanderi karamantarabayaka rabobo shatenderebo satandarabayaka rimashenterendo sikarinda rabayata rapakanda ramashatatanda ramasika randiska rianta tarendo rakorita rabayaka rabashenteriando sakerinta ramayanda rapakondarika rabayata. E Bwana, tunakuamini kwa mambo makubwa. E Bwana, tunakuamini kwa mambo makubwa, tunakuamini kwa mambo makubwa, tunakuamini kwa mambo makubwa, ya kwamba unaweza ukatenda, ya kwamba unaweza ukatenda, ya kwamba unaweza ukatenda, unaweza ukatenda e Bwana, unaweza ukatenda e Bwana. Hakuna lililo gumu mbele zako, hakuna lililo gumu mbele zako, hakuna lililo gumu. Na ni sawasawa na neno lako ambalo linadumu, neno lako ambalo linadumu, ni sawasawa na neno lako ambalo linadumu. Unasema ni jambo gani la kumshinda Bwana? Ni jambo gani la kumshinda Bwana? Hii inathibitisha ya kwamba kwako mambo yote yanawezekana, mambo yote yanawezekana. Na ndio maana umesema ombeni lolote, ombeni lolote kwa jina langu, Baba anatenda, Baba anatenda, Baba anatenda, Baba anatenda. Yako mambo kwenye ulimwengu wa roho ambayo tunayaamrisha sasa, na ninasimama kwenye madhabahu yako takatifu, ninasimama kwa mamlaka ulionipa, na ninasimama mbele yako na mafuta mabichi ulionipaka kwa habari ya kutamka mambo ya kutokea, kwa habari ya kutamka mambo yawe, kwa habari ya kutamka mambo yathibitike, yathibitike mbele ya watoto wako ambao wameweka bidii ya kukutafuta. Neno lako e Bwana linavyosema ya kwamba nanyi mtakwenda na kuniomba, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote, kwa mioyo yenu yote. Ninasimama kwenye madhabahu, ninasimama kutamka kwa habari ya matendo makubwa, kwa habari ya ishara kubwa, kwa habari ya miujiza. Ninasimama kwenye madhabahu and I command in Jesus name, I command the supernatural, I command the supernatural. Ninakataa roho ya ukawaida na kuona vitu vya ukawaida na imani kutindika. Ninakataa, I refuse in your life. Ninakataa kwenye maisha yako ile roho ya kawaida, roho ya ukawaida, roho ya ukawaida ninaikataa. Ninaikataa mipaka ambayo adui amekujengea ili umuone Mungu ni wa kawaida, anaweza akatenda vya kawaida, anaweza akabaki kwenye ukawaida. Ninakataa hiyo hali, ninakataa hiyo hali. Na sasa tunaenda kwenye level nyingine, na sasa tunaenda kwenye viwango vingine. It is all about supernatural. Rasi kamandusha ta rako rabayanta. Sijajua nani anatamani kuchipua na mimi, sijajua nani anatamani kuchipua. Haijalishi udongo umebeba nini, haijalishi mazingira yako yanasema nini. Lisikilize neno la Bwana, lisikilize neno la Bwana. Anasema nanyi mtakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Ninatamka supernatural kwenye maisha yako. Haitajalisha umezaliwa familia gani, haitajalisha umezaliwa taifa gani, haitajalisha upo country ipi, haitajalisha.
Kiwango chako cha elimu, haitajalisha qualification zozote ambazo wanadamu wanatazama, haitajalisha vigezo vyovyote ambavyo mazingira yanatazama. I speak supernatural, I speak supernatural. Ninatamka and I command, I command rasoka raka rabashata rasinda shakoraba sita rando shaka ramasita, na ikatikise maisha yako, na ikatikise maisha yako. Yale ambayo Bwana anatarajia kutenda, masikio hayajasikia bado, macho hayajatazama bado. Rasokatarabayaka rakakandarabashatata rapasata kata. Ninaona watu wachache wananielewa, ninaona watu wachache wananielewa, wengine adui amekamata ufahamu wenu. Ninaona wachache wananielewa, wako tayari kwenda viwango vingine. Haijalishi mazingira ulio nayo, no, haijalishi mazingira ulio nayo, bado tunatamka ushindi, bado tunatamka ushindi, bado tunatamka ushindi, bado tunatamka viwango. Ninakutangazia na ninatangaza madhabahuni, na ni maombi yangu kwa ajili yako, bila kujali mahali ulipo, bila kujali vilivyokuzunguka, bado ninatamka supernatural, bado ninatamka supernatural, bado ninatamka supernatural. Inawezekana, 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 na kwako inawezekana, na kwako inawezekana, na kwako inawezekana. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, na kwako inawezekana. Inawezekana kwenye maisha yako, inawezekana kwenye maisha yako. Ninakuombea kwa jina la Yesu, ninakuombea kwa jina la Yesu, ninakuombea kwa jina la Yesu, ninakuombea kwa jina la Yesu. I command the supernatural, I command the supernatural. Kwa habari ya mwaka huu, I command the supernatural. Kwa miezi iliyosalia, I command the supernatural. Yale ambayo Bwana amepanga kwako, yale ambayo Bwana mwenyewe amekusudia kwenye maisha yako, ndiyo ambayo yanaenda kutokea, na ndiyo ambayo yanaenda kutimia, ndiyo ambayo yanaenda kufanyika, yanaenda kufanyika, yanaenda kufanyika kwenye maisha yako, yanaenda kufanyika kwenye maisha yako. Rasakandara mashata rakakandara bababa rebo shandara satandara rinda shakatandara mosa yaka rakakatere mandara bosa randisha rinda ramando rakinda rianta tarinda ramande rika rasoka terianta tariba yaka rabababa shakatata rakakandara ba shende regosa randosha yatandarika manderisa karabababa rapakanda rabababa kanderebo shatarabababa rasota kandaraba shakatatarababa. Dakika kadhaa unaweza ukaomba mbele za Bwana. Dakika kadhaa unaweza ukaomba mbele za Bwana. Dakika kadhaa unaweza ukaomba mbele za Bwana. Dakika kadhaa unaweza ukaomba. Now you can pray. Dakika kadhaa unaweza ukaomba mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana. Unaweza ukaomba, unaweza ukaomba, unaweza ukaomba mbele za Bwana. Neno la Mungu linasema kwenye Waefeso 3:20 ya kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Anayetukuzwa ni yule ambaye anaweza kufanya mambo ya ajabu mno. I command the supernatural. I command the supernatural. Anatukuzwa yule kwenye mioyo yetu anayeweza kufanya mambo ya ajabu, anayeweza kufanya mambo makubwa, anayeweza kutenda mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo au yale tuyawazayo. Yupo anayeweza kutenda, yupo anayeweza kutenda. Hata sio elimu yako. It is not about your qualification. It is not about your education. It is not about your connection. It is not about you. It is not about your family. Yupo anayeweza kutenda mambo ya ajabu. Yuko anayeweza kutenda mambo ya ajabu. Neno la Mungu linasema ni kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu, itendayo kazi ndani yenu, itendayo kazi ndani yako. Inategemea na nguvu inayotenda kazi ndani yako. Si tu nguvu ambayo imetulia, si tu nguvu ambayo imepoza. Hapana, inayotenda kazi, inayotenda kazi, inayotenda kazi, inayotenda kazi, inayotenda kazi. Ninatangaza ya kwamba siku kadhaa kutoka sasa maisha ya watu yanabadilika. Siku kadhaa kutoka sasa ile bidii ambayo unaiweka, siku kadhaa kutoka sasa maisha ya watu yanabadilika, maisha ya watu yanabadilika, maisha ya watu Yanabadilika. Ninaona maisha yanainuka, maisha yanainuka, maisha yanainuka, maisha yanainuka. It is all about supernatural. Rasika rapakandarabayaka. Na utamkumbuka Bwana Mungu wako aliyekupa uwezo, utamkumbuka Bwana Mungu wako. Hata wewe utaona na utashuhudia ya kwamba si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako, ila Bwana ametenda, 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 ila Bwana ametenda. Rapakandaramashatarabasaka. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Zamu hii ikawe ni tofauti. Mfungo huu ukawe ni wa tofauti. Ukawe ni wa tofauti. Tutarajie na kutazamia mambo makubwa. Tutarajie na kutazamia mambo makubwa. Tutarajie na kutazamia mambo makubwa. Yando sharama sendere bayata. Rapa kandara bashata tandara baba. Ribo sakenderebo shantara mandarabosa. Yandusha rinda ramasenterika rabayata. Rapo kandara mashata rabasaika. Haya ni majira ya mambo makubwa. Ni majira ya mambo makubwa. Ni majira ya mambo makubwa, maana tunamwamini yule awezaye kutenda mambo ya ajabu, awezaye kutenda mambo ya ajabu, awezaye kutenda mambo ya ajabu. We command the supernatural. We command the supernatural. Yako mambo Mungu hakutenda bado kwako. Yako mambo Mungu hakutenda bado kwako. Na majira ni haya ambayo tunamsihi Bwana. Na majira ni haya ambayo tunamsihi Bwana. Na majira ni haya ambayo tunamsihi Bwana akatende na kwenye maisha yako, akatende kwenye njia zako, akatende na upande wako, akatende na kwako, akatende na kwako, akatende upande wako. Rama shika raso karabosha yata rando saki ramanda rakinda rianta tarika raba shaka rabo saika rekoko ramanda raso kanda ramashata rakakata ramanda rakorita. Hatutakwama njiani, hatutakwama njiani, hatutakwama njiani, hatutakwama njiani. Sisi ndo wale wenye uhakika, sisi ndo wenye uhakika na maisha, sisi ndo wenye uhakika na yule Mungu tunayemwamini, na yule Mungu tunayemuomba, na yule Mungu tunayemuomba. Raba saka raba shatata. Neno lake linasema kwenye Waebrania, maana kila amuendeaye lazima aamini yupo, naye huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Sisi ndo wale wenye uhakika ya kwamba yote yanawezekana kwa kila anayeamini. Sisi ndo wale wenye uhakika ya kwamba akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu. Sisi ndo wale wenye uhakika ya kwamba anatupa nguvu za kupata utajiri. Sisi ndo wale wenye uhakika ya kwamba atatembea nasi na anaongoza hatua zetu. Sisi ndo wale wenye uhakika ya kwamba hatatuacha wala hatatutupa kamwe. Sisi ndo wale wenye uhakika ya kwamba yote yanawezekana, yote mambo yote yanawezekana. Sisi ndo wale wenye uhakika ya kwamba mtetezi wetu yu hai. Sisi ndo wale wenye uhakika ya kwamba shina linachipua na machipukizi yake hayatakoma. Sisi ndo wale wenye uhakika, sisi ndo wale wenye uhakika, sisi ndo wale rapa okarako raba shata rasokanda raba mando shanda rika rabayata rapo sakayata. Ninaombea maisha yako, ninaombea maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mahali popote umefungwa, mahali popote umezuiwa, mahali popote umeshikiliwa, maisha yako yasitanuke, maisha yako yasiongezeke, maisha yako yasiendelee. Mahali popote umeshikiliwa, I break that chain, I break that chain, I break that chain. Ninakata hiyo minyororo, ninakata hiyo minyororo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho ninakata minyororo iliyokamata hatua zako, iliyofunga miguu yako, unashindwa kupiga hatua. Ninakata, ninakata by the blood of Jesus. Ninakata hiyo minyororo, ninakata hiyo minyororo iliyofunga mikono.
Yako, kila unachofanya na unachoshika kwa mikono yako hakileti matokeo. Ninakata, ninakata, ninakata hizo kamba za giza, ninakata hizo kamba za giza zilizofunga mikono yako, ninakata, ninakata. I pray for your life. Ninaombea maisha yako sasa, ninaombea maisha yako sasa, ukawekwe huru, ukawekwe huru kwa neno la Bwana, ukawekwe huru kwa neno la Bwana. Zile ahadi ambazo Bwana ameahidi zikatimie kwenye maisha yako. Ninasimama kama kuhani mbele za Bwana. Ninasimama kama kuhani mbele za Bwana. Kuhani wa zamu, kuhani wa zamu, priest of the day, priest of the day, priest of the day. Ninasimama kama kuhani wa zamu, ninasimama kama kuhani wa zamu, ya kwamba ahadi za Mungu zikatimie kwenye maisha yako, zikatimie kwenye maisha yako, zikatimie kwenye maisha yako, zikatimie kwenye maisha yako. Sataramandarabashakarabosaka kandarababababa shekete. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Kandarama shandarabababa. Rapa kandarabababa. Resota kandarabababa shata. Raso karamanda rama shenderi karabanda. Mandisa rinta ramanda rakoko rabayata. Rapa kandara mashente rekorianta tarika rabayata. Mandes karianta taramando. Rabashake terita tarianta ramanda. Rakakanda rabashanda ramanda rakoratata. Rasota kandara shataramanda rakokorabayata. Rapapaseketere mashantara mandara kotaramanda. Rakinda ramashantere sokantarinda rabayata. Rabababa sheketendere bosayata. Rakakanda rabashata tanda rabababa. Rabababa shekete tendere bobosa. Rando shatere masakatatara bobobobobo. Rakaraba shandara baba baba. Rakaraba baba baba shatata. Rakatatara baba baba sheketete satata. Rakaka rama shanda ramanda rako rabanda ramasika rabayata. Ninaombea maisha yako kwa jina la Yesu. Ninaombea maisha yako kwa jina la Yesu. Ninaombea maisha yako kwa jina la Yesu. Mahali yamekwama, mahali yamefeli, mahali yameanguka, mahali yamepoteza energy, mahali yamepoteza uwezo, ninayaombea maisha yako kwa mara nyingine. Ninaombea maisha yako kwa mara nyingine. Ninaombea maisha yako kwa msimu mwingine. Ninaombea maisha yako kwa majira mengine, ya kwamba maisha yako yakachanue tena, maisha yako yakainuke tena, maisha yako yakachanue, maisha yako yakastawi, maisha yako yakastawi. Haijalishi nani alikukandamiza, haijalishi nani alikukandamiza, maisha yako yakastawi, maisha yako yakastawi. Ninakutangazia madhabahuni, maisha yako yakastawi, maisha yako yakastawi katika jina la Yesu. Jesus, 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 Jesus. Shandarabasaka rabababa. Rapa shakatanda rabababa. Seterebo shandere masaka rabanda rabababa. Sheketerenda rabo saika rababa saika. Rapa seketetere bobobo shakatata. Rikanda rababa shandara masandara bababa. Raka kanda raba shandara masatata. Raka kanda rababa sheketetere bobobosa. Risota kandara mashantere mandara baba basaka. Kandara bashakata rababa. Mandere sakandara mashanta. Rasota kandara baba shakata. Rakatata rababa. Kandara bashandara masandara baba. Ripo sakatata rababa. Shatata rababa sekete. Rakakarababa. Rakakarababa. Rakakandara mashanda rababa. Katika jina la Yesu. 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 Thank you Jesus. Thank you Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Raso kandara bashetete. Rasakatara bashantere basatara bababasike.
Rikaraba shentere masantarabanda shakarabobosaika. Rebo shate rebobo sakatara baba shentere bobo saika. Mandusharantara masekerinda baba saika. Katika jina lipitalo majina yote. Katika jina lipitalo majina yote. Thank you Jesus. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mtu wa Mungu, kuna vitu kadhaa natamani nizungumze. Kuna vitu kadhaa natamani nizungumze kwa ajili yako. Huu mfungo una maana sana. Huu mfungo una maana sana. Kama wewe umekuwa ni mtu ambaye unatamani kuona matokeo kwenye maisha yako, kama wewe ni mtu ambaye umekuwa unatamani kuona matokeo kwenye maisha yako, na kuna matokeo ambayo umekuwa ukiyasoma kwenye Biblia yametendeka, Mungu katenda vitu vingi, umekuwa ukitamani sana kuona, nataka nikuthibitishia kwamba huu mfungo, dhamiria kuona matendo makubwa ya Mungu. Dhamiria, kusudia, weka nia ndani yako kuona matendo makubwa ya Mungu kwenye maisha yako. That is number one. Lakini pia inawezekana Mungu akakutembelea na wewe. Inawezekana Mungu akakutembelea na wewe. Ziko shuhuda mbili ambazo mara nyingi nimekuwa nikitamani sana kuzishuhudia mbele yako. Najua huwa zinajenga imani. Shuhuda huwa zinajenga imani. Nimekuwa nikitamani sana kueleza kwa habari ya hizi shuhuda. Najua mimi na wewe tunakumbuka kuna ushuhuda ambao nimewahi kuutoa hapa madhabahuni kwa habari ya yule mtoto ambaye, yule binti ambaye alikuwa anasumbuliwa na sikio. Alikuwa na tatizo la sikio. Sijui kama unakumbuka hii ushuhuda. Ana tatizo la sikio na lilimtesa sana kiasi kwamba kuna vitu vingi vilisimama, masomo yalisimama, vitu vingi havikuendelea, na ilifika mahali mpaka nyumbani wakaanza kumtenga. Nyumbani wakaanza kumtenga kwa sababu ya sikio lake lilikuwa linauma, lakini pia sio tu kuuma peke yake, linatoa uchafu. Yaani haikuwa ni kitu kizuri mbele za watu. Ye mwenyewe alikuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo muda wote unakuta vitambaa na nini, anazuia, anaziba na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho kilimtesa kwa muda mrefu. Ni ushuhuda ambao natamani kuushuhudia kila iitwapo leo, kwa sababu Mungu alijidhihirisha kwa ukubwa sana. Zipo shuhuda nyingi, lakini natamani nikuelezee hii kwa ufupi. Najua unaifahamu na niko hapa kwa ajili ya kukukumbusha, na si tu kukukumbusha, na kueleza kwa habari ya yote yanawezekana na hakuna linaloshindikana. Hakuna linaloshindikana. Hakuna linaloshindikana. Hakuna linaloshindikana. Hakuna linaloshindikana. Huyu binti akasumbuliwa na sikio kwa muda mrefu. Siku ambayo walifanya maamuzi ya kufunga ndo siku ambayo walikutana na muujiza. Ile siku, kwa kumbukumbu ninazokumbuka, ile siku mama yake na huyu binti aliamua akamchukua binti yake. Ilikuwa ni siku hiyo hiyo, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Akamchukua binti yake, wakaingia kwenye chumba kimojawapo cha nyumba ambayo walikuwa wanaishi, wakajifungia mle ndani kwenye kile chumba, wakajifungia mle ndani na wakawa na lengo la kuomba maombi ya kufunga. Yule mama alimsaidia tu huyu binti kwa sababu hakuwa na umri mkubwa sana, alimsaidia tu kumwekea maji ya kunywa, lakini chakula hapana. Chakula hapana. Lakini yule mama yeye akasema, mimi sitakula mpaka nitakapomuona Mungu akimsaidia mwanangu. Nitakapomuona Mungu akimsaidia mwanangu. Alafu yule binti akawa analala kwenye kitanda, mama akawa analala chini, akagoma kulala kwenye kitanda. Wakajifungia kwenye chumba kimojawapo. Wakajifungia kwenye chumba kimojawapo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajifungia kwenye chumba kimojawapo. Yupo Mungu anayetenda. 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 Walikaa hiyo Ijumaa wanaomba, Jumamosi wanaomba. Najua kuna watu wamesema wanakumbuka huu ushuhuda. Siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili ilikuwa ni, naweza nikasema ni usiku wa manane, kwa ajili ya kupambazuka, kwa ajili ya pambazuko kuelekea alfajiri. Yule mama anasema kuna kitu alikiona wakati anaomba, na haikuwa ndoto, ilikuwa ni dhahiri. Nisikilize, mara zote ninaposhuhudia huu ushuhuda, yani hata mimi huwa na feel, huwa na sijui wewe unajisikiaje nikikuelezea huu ushuhuda, sijui unaubebaje, lakini mimi tu huwa ni kama nasisimka sana. Namshangaa Mungu, sijawahi kumzoea Mungu. Mungu amefanya vitu vingi sana hata kwenye maisha yangu, lakini sijawahi kumzoea. Nimekutana na Mungu kwenye maeneo mengi sana. Listen to me. Binafsi nimekutana na Mungu kwenye maeneo mengi sana. Amenisaidia mahali ambapo hakukuwa na msaada kabisa. Amenivusha mahali ambapo sikuweza kuvuka na sikuweza kuvushwa na yeyote. Kwa hiyo hivi vitu havijanifanya nimzoee Mungu. Bado najikuta na mshangaa Mungu. Kwa hiyo hata huu ushuhuda umekuwa ukinishangaza sana. Umekuwa ukinishangaza sana. Kitu ambacho kilitokea huyu mama yale majira ya usiku wa manane kabisa kutafuta pambazuko la alfajiri, huyu mama kwa macho yake akiwa amelala pale chini pembeni, akaona kama mtu, lakini anang'aa sana kiasi kwamba hauwezi ukagundua sura yake, hauwezi ukamwona vizuri. Ni kule kung'aa ambapo panakuzuia kumtazama. Ni kama vile ambavyo hauwezi ukaliangalia jua, ama hauwezi ukaangalia mwanga ukiona kumulika sana mbele yako. Kwa hiyo aliona, lakini ilikuwa ni umbo la mtu mkubwa tu, lakini ni mwanga mkali sana. Anasema yule mtu alitokeza mlangoni, alafu akaanza kutembea, anatembea, anatembea, akaenda kitandani kwa yule binti ambaye alikuwa amelala pale. Anasema binti yake alikuwa amelala muda ule. Akasema akaenda pale, akagusa sikio lake. Akagusa sikio lake. Akakaa pale kwa muda fulani kidogo. Alafu anasema yule mtu sasa ndo kama malaika, anasema akaanza kuondoka. Alivyomaliza pale ni kama alikuwa anafanya operation, kuna vitu alikuwa anatengeneza. Anasema alivyomaliza pale akaondoka, akaondoka. Huyu mama ni kama akakurupuka. Huyu mama anasema alipiga kelele. Alipiga kelele kiasi kwamba binti yake akaamka. Alipiga kelele kiasi kwamba binti yake akaamka. Wakati binti anaamka, anashangaa kwa nini mama anapiga kelele. Binti akaamka akiwa mzima, salama salmini. Binti akaamka akiwa mzima, sikio lake limepona kabisa. Amelala mgonjwa, ameamka mzima. Sijui kama unanielewa. Amelala mgonjwa, ametembelewa na malaika usiku, ameamka mzima. Ninachotaka nikuonyeshe ni nini? Nilitamani nikupe na ushuhuda mwingine, lakini ninachotaka nikuonyeshe nini kwenye huu ushuhuda? Kuna maamuzi yalichukuliwa. Huyu mama aliamua kuchukua maamuzi ya kuomba pamoja na binti yake ambaye alikuwa anapitia hii shida. Nisikilize, hata kama utakosa mtu wa kuomba na wewe, but you can pray by yourself. Bado unaweza ukajifungia mahali. Si tu kujifungia wakati mwingine, lakini hata kuwekeza muda wa kutosha, maombi ya muda mrefu, maombi ya mara kwa mara. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Vitu ambavyo huwa vinasaidia, kuna siri na kuibia za ufalme. Vitu ambavyo huwa vinasaidia muujiza wako kujengeka na kutengenezwa mara kwa mara ni pale ambapo unakuwa na ratiba za kutosha za maombi.
Inawezekana sawa usiombe masaa mawili, masaa matatu, masaa manne, masaa matano, kama shuhuda nyingi ambazo labda umezisikia kwa watumishi wengine kwamba they can pray, wanaweza wakaomba hata masaa matano, hata siku nzima. Wewe unaweza usifanye hivyo labda kwa sababu ya ratiba zako, lakini stability bado haipo. Lakini nisikilize nikwambie, hata zile nusu saa ambazo umeomba ukiwa nyumbani kabla haujatoka, alafu ukatoka, uko kwenye kituo cha daladala, upo kwenye kituo cha usafiri, ukajikuta umeinuka tena, kuna dakika 20 umeanza kuziomba, si tu kwa kupayuka, hata ndani yako kuna vitu ukaanza kunena, kuna vitu ukaanza kunena ukiwa kwenye chombo cha usafiri, barabarani, kwenye foleni, ukajikuta unainuka tena, kuna ratiba ndani yako inakutaka kuomba, unaingia tena kuomba, unajikuta zile nusu saa, zile dakika 20, dakika 40, dakika ngapi, dakika 15 ambazo umekuwa ukiziomba kwa breki, kwa breki, kwa breki, kwa breki. Hivi ni vitu ambavyo vinatengeneza nguvu yako inayofanya kazi ya kuzalisha miujiza ndani yako, sawasawa na kitabu cha Waefeso 3:20. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Maisha yako yanatakiwa kustawi tena. Maisha yako, huu ni ujumbe wa leo. Maisha yako yanatakiwa kustawi tena. Maisha yako yanatakiwa kustawi tena. Yanatakiwa kustawi tena katika jina la Yesu Kristo. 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 Thank you Jesus. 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 Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akutunze, akuweke salama. Hongera kwa kushiriki tena leo siku ya pili ya maombi yetu. Hongera sana. Tunaingia tena kwenye siku ya tatu. Tunamwamini Mungu kwa siku 21 ambazo ziko mbele yetu. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na sisi na unajiuliza mfungo umeanza lini, leo ni siku ya pili. Unaweza ukajiunga tukaendelea pamoja. Unaweza ukajiunga tukaendelea pamoja. Weka nia, dhamiria, lengo la maombi tulionayo madhabahuni. Tunaomba neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunaomba neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Lakini pia naomba nizungumze kwa partnership, wale wote ambao wako tayari kujiunga pamoja nasi kwenye partnership, unakuwa mshirika wa mali yako pia ama fedha yako kwenye madhabahu kwa ajili ya kuachilia sadaka yako kwa injili, kwa ajili ya kununua vifaa vya injili, mahitaji mbalimbali ya madhabahuni, ili kuendelea kurahisisha kazi ya Mungu. Namna ambavyo tumekufikia wewe, kuna sadaka watu walitoa na vitu vikanunuliwa. Kwa hiyo ili tuwafikie wengine tena, huenda kuna wigo mpana ambao tunatakiwa tuutanue hata kwa sadaka yako pia. Partnership, kuna magrupu maalum ambayo yanasimamia haya mambo, kuna maelekezo ambayo wanapewa kwenye magrupu maalum, lakini pia kwenye hilo group la partnership kuna maombi ambayo tutakuwa tunafanya kwa pamoja. Kwa pamoja ni group ambalo lina maelekezo maalum, na usikurupuke tu kuingia, kwa sababu partnership ni kitu binafsi cha wewe na Mungu, sio kitu cha kusukumwa. Ndio maana siko hapa kwa ajili ya kumsukuma mtu yeyote awe partner na mimi katika madhabahu ya siri za Biblia. Hapana, ni maamuzi yako binafsi. You feel, unajisikia ndani yako ya kwamba nataka niwe partner, niwe mshirika kwa mali zangu, kwa sadaka zangu, kwa pesa zangu, niwe mshirika kwa kila mwezi kuna kiwango ambacho natakiwa kukitoa. Mwamini Mungu, kile unachokipanda ndo kile ambacho utakivuna. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri, nakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi. Namba za sadaka zinaonekana hapo. Unaweza ukaendelea kuachilia sadaka zako kwa ibada ya leo kuambatanisha na neno la leo. Lakini pia haupo kwenye magrupu ya WhatsApp, naweza nikakusaidia. Namba za kujiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp ni 0758 70 8804, 0758 70 8804. Nikutakia usiku mwema na wakati mwema. Ninakupenda, Mungu anakupenda zaidi. Usikose kwenye siku inayofuata na maombi yanayofuata kwa ajili ya kuitafuta neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma